Ameniomba niwaombe watu wa Mtibwa msamaha kwa kile ambacho kimetokea, na uongozi wa Mtibwa amewaomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Asubuhi jana amekuwa kambini na leo asubuhi tukategemea ataungana na wachezaji kuangalia chumbani, hayupo, begi hazipo, chumba kimeachwa, ameondoka. Ameniambia maisha yana mambo mengi sana Kifaru.
Kifaru, kwa maana hata gharama zenu zilizotumika juu yake, usafiri, hoteli na kadhalika, ndio zinapotea kirahisi hivyo.
Unajua maisha, klabu ya Simba ni klabu kubwa nchini bwana, ina watu wenye pesa duniani. Yanga, Simba ni vilabu ambavyo vina pesa sana duniani. Kikubwa anasema anaangalia maslahi. Nadhani kuna kitu wamemwahidi watu wa Simba.
Kwa maana hiyo sasa, uongozi wa Mtibwa Sugar wao wamepokea vipi taarifa hii, wachezaji hadi kadhalika? Na sasa ligi inakaribia kuanza, bado mnaye msimamizi tu wa mazoezi Shabani Nditi.
Timu inarejea majira ya jioni kutoka Dar es Salaam, ambayo imekuwa Dar es Salaam kwa siku 10, na tupo kwenye mikakati mikubwa ya kuumiza kichwa nani aje. Nafikiria sana kumrejesha rafiki yangu, kijana wangu, nikimsajili mwenyewe mwaka 1987 Salum Shabani Mayanga. Nafikiria kama chaguo langu aweze kutua kwenye mashamba. Ninaumiza kichwa kweli kweli, na nikimwambia rudi nyumbani Salum atarudi tu. Nikifikiria nitamwambia, nitampigia simu mwenyewe Salum Mayanga ikiwezekana, kama ataniruhusu nimwambie Shabani Mayanga rudi nyumbani.
Thierry Hitimana ameshamalizana naye kila kitu, lakini kuna jambo moja mkumalizana naye mkataba mpaka Simba amemwokota tu.
Nasema ndio maisha yako hivi, lakini nasubiri simu ya Hitimana